Nafikiri tumeelewana, na hii ni changamoto ambayo tunayo sisi huku, hasa kwenye kabila langu. Mimi nafundisha sana kwenye kabila langu kwa sababu nilishagundua kabila langu lina madhaifu magumu magumu tena ya kishetani, niongee hivyo kwa sababu nilishasema mimi nimetembea, hususani tunaongelea kuna wazee fulani huku tunaongelea sana, yani hiki ndo kiko kinywani, lakini mimi hapa napoongea nafundisha watu kutokuwa waongo, naongea ukweli. Ndugu mtazamaji, huku kuna wazee wanaongea mambo ya wakoloni walivyoteseka babu zetu hivi na vile. Mimi hapa napoongea nimefika sehemu mpaka walipokuwa wana kwenye kitanzi cha wakoloni, nimekanyaga ile sehemu. Tena hiyo sehemu kabla ya kufika, kuna wazee walisema yani nani, kama nilikanyaga ile sehemu, nikaenda nikapanda zile ngazi, nikaenda nikashika kitanzi. Kwa maana hiyo kuna wazee ambao wanakuwa wanaongelea mambo haya, lakini kuna kakipande mimi nimewazidi. Hiyo sehemu nitaonyesha tu picha kidogo. Hiyo sehemu kuna vitu vya starehe, watalii walishaenda wamejenga, lakini hapa kaliki. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wetu tunatumia uongo. Unafikiaje mafanikio? Hiki nacho ni kikwazo kufikia mafanikio. Tunadanganyana danganyana. Huenda tuliharibika pale ambapo tulikuja kutawaliwa labda. Sasa hivi tuchukulie tu mfano, naongelea mfano vitu ambavyo nimevishuhudia ili labda mnielewe vizuri. Mfano tu, sasa hivi nimuulize mtu mtazamaji mwenzangu, nikuulize hivi, kazi wewe ambayo unaiona kazi ya chifu ni nini? Ikiwa huku kabla ya kuvunjika kwa uchifu, I say ilikuwa licha ya kusema dunia inabadilika, tunaenda na mabadiliko ya kidunia, ilikuwa binti kusimama na mwanaume. Kwanza kuna kozi kwa zinaita kama mikosi. Sasa nakuuliza wewe ambaye yawezekana ndio umeanza kujua, hukuwepo huku nyuma, umeanza kujua hawa machifu wana kazi gani? Sijui utanifahamisha nini? Kwa sababu nimetembea nimemuona chifu tu moja ndo anafata misingi ya kichifu. Wengi wetu tunasongamana tu humo kuomba chai kwa viongozi. Na wenyewe wako kwenye siasa, utawaona nani wameitisha, wana perform na wenyewe, yani misingi ile. Sasa ni kazi gani, majukumu gani ambayo wanatakiwa kuyafanya? Mimi sijayaona, sijayajua. Mtu ambaye tayari mimi research zangu sio tu hapa. Kwa hiyo hivi vyote vinatukawiza sisi kufikia mafanikio, kwa sababu tunaacha misingi ambayo inatakikana tuifate, kwa sababu hata aliyeenda kuabudia pangoni alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu. Ili kwanza tukubaliane, hata yule, yani wewe hata uwe kwako upige magoti uombe, unamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa misingi ile ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji, ile misingi sisi hatuifati. Tumekuwa wanafiki, tumekuwa waongo. Unafikiaje mafanikio? Alafu nafundisha haya, tuweni na asila ya haya ambayo nayaongea, kama utayakuta yana ukweli. Nikisema hivyo, mi ni mtu wa Sumbawanga, sawa? Na nchi yetu ni nchi huru, hupangiwi biashara, hakuna unachopangiwa, na ndio maana unaongea, na ndio maana hata mimi hapa naongea kwa sababu ni nchi huru. Ukibezi na hawa waongo, ujue huhitaji mafanikio. Mfano tu mdogo, Sumbawanga ni ya kwetu, Sumbawanga sio ya mgeni. Mgeni sisi ndo tunampokea. Iweje mgeni akifika yeye ndo anakuwa tajiri, wewe unabakia vile vile? Ili unielewe hapa, juzi tu nimetoka kuongea kwamba jamani, yawezekana tuna vitu vyetu vya kutumia hapa, lakini hatuvifuatilii. Juzi nilikuwa nimeenda mlima fulani hivi, wakasema kuna pango moja hivi hatujawahi kufika mwisho. Mi nimeenda nikashuhudia kwanza hilo pango, afu nalitafutia muda. Lakini sisi wenye mji kuna watu hawajui hilo. Na kuja kwenye pointi nyingine ya kimaendeleo sasa. Tuna soko kuu, tuna stendi, na bado tuna stendi ambayo bado mpya, ambayo tunatakiwa tuiwahi sisi sasa, ili pakija kuinuka tuinuke napo. Kama huku nyuma tumefeli, basi wewe ukisikia nachokiongea unaweza ukaanza kukifata na ukajikuta ndani ya miaka miwili mitatu wewe una hela.
Tuna soko kuu. Soko kuu lina maduka mengi sana, maduka makubwa, watu wamejaza bidhaa.